إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. عباد الله، الله سبحانه وتعالى akizungumza kuwatahadharisha waumini na kuwaelekeza katika yale yaliyo na manfaa na wao pamoja na familia zao, awaelekezee wasimamizi wa majumba na kuwaambia: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na kadhalika muokoe nafsi za jamaa zenu kutokamana na moto wa Jahannam. Na moto huo sifa zake, waquduha an-nasu wal hijara, kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad, kwenye moto huo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kuwa wasimamizi malaika ghiladhun shidad, ni wakali sana malaika hao, tena wenye nguvu. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika kila amri anayowapa na huyatekeleza wanaoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akilihimiza jambo hilo la usimamizi asema: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile mlichokichunga. Kuchungeni sana wasimamizi wazazi na namna tunavyowalea watoto wetu. Je, twawalea katika misingi aliyotufundisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam au la? Ibadallah, mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape kizazi chema kabla hata ya kupata watoto. Ibrahimu alayhi salatu wassalam amuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kusema: rabbi habli minas salihin. Baada ya kupigwa vita na jamaa zake na kutaka kumuua na kumtupa ndani ya moto, Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa, akamuomba Mola wake kwa ule ugeni aliyokuwa nao, badala yake ampe mtoto mwema atakayekuwa ni msaada kwake yeye.
Na kadhalika awe atampumbaza katika ule ugeni aliyokuwa nao. Lakini hakuomba mtoto yoyote. Qala rabbi habli min as-salihin. Wa Zakaria alayhi salam yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala anhu, na Zakaria alayhi salatu wassalam Allah subhanahu wa ta'ala sema kuhusu yeye, hunalika daa Zakaria rabbah qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dhurriyatan tayyiba, iwe kile kizazi atakachompa Allah subhanahu wa ta'ala kiwe ni kizazi chema ambacho akiwatizama watoto wale itakuwa ni pumbao kwake yeye katika nafsi yake. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waja wake wema na akawaita ibadur rahman. Katika sifa alizowasifu nazo, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama, kuwa wao humuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape katika wake zao na watoto wao kile kitakachowapumbaza macho yao, wakawaona katika taa wakiwa waelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna jambo linalomfurahisha mzazi kama anapomuona mtoto wake ameelekea katika kheri, na hakuna jambo linalomuumiza mzazi katika moyo wake kama akimuona mtoto wake akiwa katika watu wa shari. Wallahi, mzazi aumia vibaya sana katika moyo wake, na hakuna mzazi yoyote isipokuwa atamani mtoto wake awe ni mbora kuliko yeye. Na ndio hii dua wakawa hawa ibadur rahman ni wenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape pumbao la macho kwa watoto wao na wake zao. Ibadallah, katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu ni kuwa watoto wanapozaliwa tayari Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake ameiumba iman katika nyoyo zao. Lau kama utaikuza imani kama ile, huna kazi. يقول النبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث أبي هريرة رضي الله عنه في الصحيحين: كل مولود يولد على الفطرة، أي على الإسلام. Kila mtoto anayezaliwa siku ile anapozaliwa huzaliwa katika Uislamu. Na hii ni neema Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Sasa kazi ni kwako ndugu yangu Muislamu, ukoje katika kumlea yule mtoto? Tayari Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia wepesi kuwa kila anayezaliwa azaliwa katika fitra, lakini hapa ndiyo panapotokea mabadiliko. Fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Basi wale wazazi wakiwa ni Mayahudi watamlea yule mtoto katika Uyahudi, atakuwa Myahudi. Ikiwa ni Manasara watamlea katika Unasara, na ikiwa ni waabudu wa moto wa Majusi watamlea katika umajusi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakusema au yuslimanihi, kwa sababu tayari amezaliwa katika Uislamu. Kwa hivyo hii ni kazi rahisi. Allah subhanahu wa ta'ala tayari amewapesishia wazazi, hawana isipokuwa kufuata njia aliyowafundisha mtume wao sallallahu alaihi wasallam katika kuwalea wale watoto wafuate njia iliyonyooka. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala almab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hakuna katika kile ambacho kitatukaribisha sisi na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ametufunza katika kile anachokihitajia Muislamu, akatufundisha mpaka adabu za kuingia chooni, kefu namna ya kuwalea watoto wetu. Bali mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni baba, Na hakuna mfano wake katika ulezi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila nyanja ukiangalia ya mujtamaa alifanya jambo hilo akawa ni mfano bora, hakuna kama yeye. Tukitizama alikuwa akiwalea vipi masahaba na mambo gani alikuwa akianza mwanzo na namna alivyokuwa akiamiliana watoto, wallahi utashangaa na ile hali tulionao sisi. An Jundub ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fityanun hazawiratun, ay qarrabna al-bulugh. Tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam tukiwa ni vijana tumekaribia kubaleghe. Fata'allamna al-iman, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam awafundisha tauhid. Kitu cha kwanza ambacho watakikana Muislamu ukijaze katika moyo wa mtoto wako ni kuijaza tauhid, amjue Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, ajue kwa nini amekuja katika huu ulimwengu, aitambue dini ya Allah subhanahu wa ta'ala asli yake nini. Fata'allamna al-iman thumma ta'allamna al-Quran, kisha wakafunzwa Quran. Qala fazdadna bihi imana, tukazidiwa, ikazidisha imani juu ya iman kwa kuisoma Quran. Kwa jambo la kwanza ambalo mtoto atakikana ajazwe katika moyo wake ni kufundishwa tauhid na kufundishwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, al-Quran. Hili ndilo jambo la kwanza watakikana wazazi waende mbio watoto wao walijue, na waalimu katika madaris wafanye bidii katika kuwafunza watoto wa Kiislamu tauhid na kuwafunza Quran, kwa sababu hivi viwili vikiingia mwanzo katika moyo wa mwanadamu ndio atanyoka katika mambo yote yaliyobakia. Tizama hali yetu leo sisi tunayo. Utasikitika wamkuta mtoto wa Kiislamu wakuwa hajui kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala hata kwa kuangalia. Na hii ni indharu shar, hasa katika asri hii tunaoishi ni hatari ndugu zanguni. Ni wangapi wanaortadi na kuuacha Uislamu iyadhan billah kwa sababu ya kuwa wajinga kutoijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hii asri tunaoishi ina hatari kuliko asri nyingi zilizopita. Bali tuweza kusema watu wa leo na kufaru wa leo ni wabaya zaidi hata kuwashinda wale kufar waliopambana na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Wana njia nyingi za uovu katika kuwapoteza watu. Kwa hivyo ibadallah, jambo la kwanza kabisa ni kuikitisha mizizi tauhid katika nyoyo za watoto wetu, tukawafundisha Quran. Tizama Luqman alayhi salam akimtahadharisha mtoto wake na kumwambia, ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Kijana mdogo amuonya, ewe mwanangu, usije ukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani shirki ni dhulma kubwa mno anaojidhulumu mja na kujitosa katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna dhulma kubwa zaidi anaojidhulumu mja nafsi yake kama kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tauhid, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na kijana mdogo Ibn Abbas radhiyallahu anhuma amwambia, ya ghulam inni uallimuka kalimat, ewe kijana, hakika mimi nitakufundisha maneno yashike vizuri. Ihfadhillah yahfadhka, hifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi wewe. Ihfadhillah tajidhu tujahak, hifadhi na uchunge mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila unapomuhitajia Allah subhanahu wa ta'ala utamkuta mbele yako, atakufanyia wepesi kila jambo lako na kukusaidia katika kila unalolifanya la khairi. Idha sa'alta fas'alillah, unapoomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhid Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada utake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza alichokuwa akikitisha mizizi katika nyoyo za watoto, at-tauhid, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Akafundishwa yule mtoto kuanzia mdogo kuwa haifai kwake yeye kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, haifai kwake yeye kuomba msaada wakati wa dhiki isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Bila shaka mtoto anaelelewa katika mazingira kama haya, akakulia katika tauhid, basi huyu biidhnillahi ta'ala ana mustakbali mzuri sana mbele yake. Na kuna mengi ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutayataja. Walhamdulillahi rabbil alamin.